Jumanne alivunjika moyo mahakamani na kupiga magoti akimwomba Mungu amkumbuke ama akumbuke mateso yake, huku akiendelea na harakati za muda mrefu za kumtafuta mwanaye ambaye alitoweka kwa miaka kadhaa sasa. Baadaye mama huyo alisimama kizimbani kueleza mateso aliyopitia mikononi mwa maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI alipokuwa akitafuta majibu kuhusu mahali alipo mwanawe Mwenda Mbijiwe. Mama huyo ambaye amesisitiza kuwa mwanawe alitekwa nyara na maafisa wa polisi katika barabara ya Thika Super Highway alieleza mahakama kuwa baada ya kutoweka kwa mwanawe alijaribu kutafuta msaada katika kituo cha polisi cha Timau, kaunti ndogo ya Buuri Magharibi, lakini juhudi zake zote ziliambulia patupu. Aliwasilisha barua ambayo anadai iliandikwa mwaka 2025 na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kwenda kwa idara ya DCI ikiuliza kama DCI ilikuwa na pingamizi lolote kuhusu kumwachilia Mwenda kwa dhamana. Barua hiyo ambayo familia imeiwasilisha kama ushahidi muhimu ilikabidhiwa mahakamani wakati wa kusikilizwa kwa ombi la habeas corpus, kesi ambayo itaendelea kusikilizwa tarehe 11 Februari, huku familia ikiendelea kushinikiza uchunguzi wa kina na uwajibikaji.
Why are they trying to take us into circles of mechanical technicalities? This is a court of justice. This lady from a village in Meru has come to court, she wants justice. And under Article 159 2A, justice shall apply to all, irrespective of social standing or status. So, if we go into mechanical technicalities, then we will go into an injustice and we will forget that the real issue here is where is Mwenda Mbijiwe? Yes, and the respondents are the people who took him. So it is simple. They can tell us if he's dead, she can foreclose her and move on with her life. If he's alive, they can release him. That it is that simple.
Kwingineko kuna hofu